Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya majonzi ambayo imeweza kutikisa katika tasnia ya habari ni kuhusiana na kifo cha mtangazaji maarufu kutokea katika kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM. Hapa tukienda kumwongelea Dida Shaibu, ambapo kifo hiki tunaona kimeweza kuwagusa watu wengi mashuhuri, ambapo siku ya jana ya tarehe 4 ya mwezi Oktoba mwaka 2024 kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii iliweza kuripoti taarifa ya kifo cha Dida Shaibu, ambapo kwa mujibu wa kaka wa marehemu Dida Shaibu siku ya leo ameweza kufunguka na kusema kwamba chanzo cha kifo cha Dida Shaibu ni kwamba alikuwa anaumwa vidonda vya tumbo. Sasa kutokana na ubizi ambao alikuwa nao, basi ilimpelekea kusahau kumeza dawa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea umauti wa Dida Shaibu kutokana na swala la kuumwa vidonda vya tumbo. Hakika ni msiba mkubwa ambao umeweza kuligusa tasnia ya habari, hususan Dida Shaibu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiinspire watu wengine kufanya jambo la uandishi wa habari, hususan wanadada wengi walikuwa wakiiga kutoka kwa Dida Shaibu, na inasemekana kwamba Dida Shaibu ndiye mtangazaji namba 1 kwa tasnia ya habari kwa upande wa wanawake nchini Tanzania. Sasa mara baada ya kifo hiki kutokea, ambapo ikumbukwe siku ya leo ya tarehe 5 Oktoba, basi kwa upande mwingine Dida Shaibu majira ya saa 10 jioni anatarajia kwenda kuzikwa katika makaburi ya Kisutu yaliyopo jijini Dar es Salaam. Sasa mara baada ya kifo hiki kutokea, watu mbalimbali, watu mashuhuri wameweza kuguswa na msiba huu mkubwa katika tasnia ya habari, ambapo ikumbukwe Dida Shaibu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifuatiliwa, na ikumbukwe Dida amefariki akiwa na umri wa miaka 42, ambapo tukianzia kwa mtu mashuhuri huyu ni Waziri Mwigulu Nchemba, waziri ya fedha, ameweza kufunguka na kusema kwamba natoa pole kwa familia, marafiki na watumishi wa Wasafi Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu Khadija Shaibu Dida. Mwenyezi Mungu awape moyo na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Huyo ni waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Lakini tukiachana na waziri wa fedha, basi kupitia Salama Jabiri, sote tunamfahamu Salama Jabiri ni miongoni mwa watangazaji mashuhuri nchini Tanzania. Anasemaje? Anasema hivi: Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako Bi Khadija Dida Shaibu, kauli thabiti nayo uipate ndugu yangu. Pole zangu kwa familia yake na wafanyakazi wenzake Wasafi na wengine wote aliowahi kufanya nao kazi na kuwa kwenye maisha yao. Mimi ni mmoja wa watu uliokuwa ukiwafurahisha na talanta yako. Pumzika kwa amani mdogo wangu, inna lillahi wa inna rajiun. Huyo ni Salama Jabiri akifunguka kuhusiana na kifo cha Dida Shaibu. Lakini kupitia Zuchu, msanii wa WCB, yeye anasemaje? Anasema hivi: sisi sote marejeo yetu ni kwako wewe Allah, basi tunaomba utuchukue kipindi uko radhi nasi. Ya Rabbi, mpe dada yetu kauli na umsamee mapungufu yake, hakika sisi sio wakamilifu, ukamilifu ni kwako pekee. Ya Rabbi, dada yetu Allahumma gurhaf maram, inna lillahi wa inna rajiun. Huyo ni Zuchu, mtazamo wake mara baada ya kifo cha Dida Shaibu. Lakini kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kumposti Dida Shaibu, kisha kwa chini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaandika: ninatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi wa Wasafi Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu Khadija Shaibu Dida. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awape subra. Inna lillahi wa inna rajiun. Hakika sisi wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake yeye tutarejea. Huu ni msiba mkubwa ambao umeweza kuitikisa tasnia ya habari, na ukiangalia mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutoa salamu zake za rambirambi kuhusiana na kifo hiki ambacho kwa upande mwingine Dida Shaibu ni miongoni mwa watu mashuhuri katika nchi ya Tanzania, hususan katika tasnia ya habari ambaye alikuwa akifuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua kipenzi cha watu wengi Dida Shaibu. Kama Top 5 Media pia tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake hakika tutarejea. Kwa hiyo tunaomba kama ni Mtanzania na pia umeweza kuguswa na msiba huu, unao nafasi ya kwenda kwenye comment section hapo na kutoa maoni yako kuhusiana na msiba huu. Je, kwa upande wako wewe umeupokea vipi? Kwa hiyo dondosha maoni kuungana na Tanzania na wananchi wengi ambao wameweza kuguswa na msiba huu katika engo tofauti tofauti duniani.